Kwanza nianze hili la michezo ambayo tumecheza vizuri sana. Na unajua kuna shida kubwa sana. Popote ambapo kuna pumba huwa na mchele, si wadharau wana Simba wenye mawazo yao, hapana. Lakini nizungumze sasa angalau kidogo kwa namna ambavyo mambo yanatakiwa kuwa. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ni mchezo ambao ukikosea unaweza kuadhibiwa pale pale na ikawa ndio mchezo umeishia hapo. Kwa hiyo swala la goalkeeper wetu Musa Camara katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, binafsi sioni kama ndio kitu kitakachomhukumu kutokuendelea kukaa golini. Kwanza unapima wapi katika michezo walioicheza mitano, sita mitano hivi, ni huu mchezo mmoja tu ameonekana kufanya kosa. Sasa unapima kati ya michezo mitano, michezo sita na mchezo mmoja, alafu umhukumu. Ni hali tu ya mchezo ya kawaida ambayo goalkeeper ule ulikuwa ni mchezo wake wa saba, anaweza ikatokea. Mimi binafsi nilitafsiri kama ni overconfidence, kwa sababu Musa Camara mara nyingi anasogea, anacheza nafasi mbili uwanjani. Nafasi yake ya goalkeeping na nafasi ya back line, ndio maana ugumu wa beki ya Simba unapokuwepo. Kwa hiyo huwa anasogea katika kuisukuma timu na kuhakikisha kwamba inaweza kwenda kupata ushindi, lakini kuisaidia kuziba magepo hayo. Tumeona katika mchezo wa Al Ahli Tripoli kama ulivyosema, kuna mpira mmoja mrefu ulipigwa kumwelekea Mabululu na Musa Camara alisoma hatua zile hesabu azipiga vizuri na kwenda kuondoa ule mpira nje ya boksi, na alifanya save nzuri sana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa goalkeeper mkubwa kama yule akafanya mistake kama zile. Uzuri kuanzia wachezaji wetu na mwalimu wetu David Fadlu alizungumza wazi kwamba hii ni wake up call, kwamba tumekumbushwa kuna baadhi ya makosa tuanze kuyafanyia kazi kuelekea. Kwa hiyo imekuwa furaha kwetu Coastal Union kutushtua vile, na tunafahamu kwamba uwezo wa mpinzani tunakwenda kucheza naye, namna ambavyo tumekuwa naye katika misimu miwili mitatu, nini tunatakiwa tukifanye kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda kutoka na matokeo. Na kama ukiona coach amekuja na kujiamini sana. Kwa hiyo kuhusu Musa Camara kutokucheza ama kucheza, tumwachie mwalimu na maandalizi ya mchezo huu. Swala la namna gani ambavyo timu yetu inakwenda na ubora wake, kila mtu ameona timu yetu ina ubora kiasi gani na ina uwezo wa kucheza mechi ngumu na timu yoyote Afrika. Timu yoyote Afrika. Simba imecheza viwanja vigumu, ilishawahi kucheza Alexandria huko Misri, tukafungwa goli 5 na Al Ahly. Na ndio sehemu ambayo tulikuwa tunaendelea kujifunza. Lakini tumecheza kwenye viwanja vigumu, tunaona JS Saoura wa Algeria, walitupeleka mbali kilomita 200 kutoka mjini huko.
Algeria.
Na vitimbwi vingi ambavyo tumejifunza. Wakati unapitia kwenye changamoto ndipo ambapo unajifunza. Kwa hiyo tunaamini hata sisi katika matokeo ambayo mpinzani wetu ambayo ni dabi ambayo tumecheza nazo, matokeo ambayo tumeyapata mabaya katika mechi 4-3 hivi yametufunza na yamewafundisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Na hizi mechi zingine ni tunaamini wachezaji ambao tulikuwa nao walaba walishiba mafanikio, walileta mazoea kwenye dabi ama namna nyingine ambazo zimetumika katika dabi hiyo.